Ya Amani mkoa hapa, na pembeni yangu nipo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini Kichama, ndugu Talib Ali Talib, ambaye pia tutaendelea kuzungumza kama tulivyokuambia awali na wananchi mbalimbali, lakini pia viongozi na wanasiasa mbalimbali kutokana na msiba huu mkubwa ambao umekuta Zanzibar siku hii ya leo. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini Kichama, habari yako?
Nzuri sana tu.
Kwanza pole, naona kidogo mkono unaendelea kusumbua.
Nashukuru unaendelea vizuri sana.
Sawa. Bila shaka mwenyekiti, utakuwa umepata taarifa ya msiba ambao punde tu ilitolewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi juu ya kuondokewa na makamu wa kwanza wa rais wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Labda kwa kiasi tuelezee taarifa hii umepokeaje?
Tumeipokea kwa msiba sana mkubwa sana kwa sababu tunafahamu kama Maalim Seif Sharif Hamad ni kiongozi wetu mkubwa kwa hapa Zanzibar, ni makamu wa kwanza wa rais. Kwa hiyo Zanzibar tumepata msiba mkubwa sana kwa tulikuwa na kiongozi wetu ambaye tumemteua juzi tu, hata muda mkubwa haujafika kwa ajili ya kufanya kazi serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Na mwenyekiti, tunafahamu pia kwamba marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe hapa visiwani. Labda kupitia nafasi yake hii ambayo kwa kipindi kirefu alikuwa nayo katika upande huu wa siasa, ni vitu gani ambavyo vitaendelea kukumbukwa?
Tunafahamu kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ni kiongozi mkongwe sana wa siasa za hapa Zanzibar, kwa sababu tukiangalia historia yake Maalim Seif Sharif Hamad, tukimhesabia vyama ambavyo aliyokuwa ni mwanachama havipungui vinne, tukianzia tangu wakati wa mwaka 64 badala ya mapinduzi kulikuwa kuna chama chetu cha Afro Shirazi, na ukiangalia historia yake vile vile Maalim Seif alikuwa ni mwanachama. Ikaja Chama cha Mapinduzi, Maalim Seif alikuwa mwanachama. Ikaja chama cha CUF, Maalim Seif alikuwa mwanachama, na ikaja chama cha ATC Wazalendo vile vile ambacho ni chama cha Malaysia. Kwa hiyo Maalim Seif Sharif Hamad ni mkongwe sana wa siasa, tunafahamu kwa hapa kwetu Zanzibar. Na ukiangalia kwamba labda faida gani tulipata kwa Maalim Seif. Na sasa Maalim Seif tulipata faida kwamba alikuwa ni kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, na vile vile alikuwa kiongozi wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo katika CCM tulipata faida, katika upinzani vile vile wamepata faida kwa upande wa upinzani. Na vile vile ni kiongozi wa serikali mkubwa sana, sababu nafasi ya makamu wa rais wa kwanza ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo faida kubwa sana tumepata kwa Maalim Seif, ni kiongozi ambaye ametumikia sana nchi yetu ya Zanzibar. Na tumeona jinsi mafanikio yake makubwa sana yaliotokezea, kubwa kwamba unapotokea uchaguzi ni kiongozi ambaye mwepesi wa kukubali matokeo. Na vile vile ukiangalia akikubali matokeo basi nchi yetu inakuwa ina amani na utulivu. Na ukiangalia kwamba kama kipindi cha safari hii Maalim Seif amekubali matokeo mapema sana, na vile vile rais wetu wa Zanzibar pendwa sana Dr. Hussein Hassan Mwinyi akaona kwa makusudi kwamba amteue kwa makamu wa kwanza wa rais. Kwa hii inaonyesha wazi kwamba Maalim Seif ni kiongozi kikongwe sana kisiasa. Jitihada yake tumeiona nchi yetu jinsi alivyokuwa akitamka maneno yake ambayo ya kuongoza nchi yetu hii, na alikuwa kipindi hichi kabla hajafa alikuwa muumini mkubwa sana wa kutangaza amani na utulivu ndani ya nchi yetu hii, na kweli imeonekana amani na utulivu ndani ya nchi yetu hii.
Naam, labda kwa kile ambacho alikuwa akikifanya katika kipindi hichi ambacho ameingia hivi sasa katika awamu ya 8 pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia kwa kushirikiana na makamu wa pili wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar, pia unakizungumziaje nacho?
Nakizungumzia kwamba alichokifanya kwa kipindi hichi kifupi tu pamoja na kushirikiana na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya kutangaza amani na utulivu na maendeleo ya nchi yetu hii. Hili alikuwa tayari na yeye analipigania kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kuondoka Maalim Seif Sharif Hamad ni pengo kubwa sana kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu ni mtu ambaye walikuwa wamekaa pamoja, wamekubaliana kwa pamoja kuijenga Zanzibar. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuondokewa kwa Seif Sharif Hamad, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na Zanzibar sote tutakuwa tuna huzuni kubwa sana.
Na mtazamaji wa ZBC, ni mwenyekiti huyu wa CCM mkoa wa Mjini Kichama, ndugu Talib Ali Talib, ambaye punde tumetoka kuzungumza naye, lakini pia hivi sasa tunazungumza hapa na mmoja miongoni mwa wanachama pia wa Chama cha Mapinduzi ambaye atajitambulisha, lakini pia naye ataendelea kutuelezea jinsi ambavyo amepokea taarifa hii ya msiba wa makamu wa kwanza Rais Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye pia ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe hapa nchini. Na mambo jitambulishe.
Kwa jina naitwa Othman Ali Maulidi, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni kiongozi, ni naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi. Lakini kwa hili ambalo limetokeza la msiba ambao tumepata, nasema msiba huu ni wa Wazanzibari wote, kwa sababu kama inavyokumbuka kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ni mwanasiasa mkongwe, mwanasiasa mzuri, na kwa kweli tumepata mambo mengi kutoka kwake katika kutekeleza hasa maendeleo. Na utakumbuka karibuni baada ya kutangazwa kuwa makamo wa kwanza wa rais, hii ni mara ya pili kwake yeye, lakini amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa sana Kwa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuleta maendeleo, lakini pia katika kuleta umoja wa Wazanzibari bila kujali tofauti zao. Kwa hiyo tumeshuhudia mambo mengi yakifanywa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli tumeondokewa na kiongozi mkubwa, kiongozi mahiri. Tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na sisi la kufanya kwa sasa hivi ni kumwombea dua mwenzetu huyu ili Mwenyezi Mungu amweke pahala pema peponi. Amin.
Labda katika harakati zake hizi za kisiasa ambazo alikuwa akizifanya, ni kipi ambacho umejifunza ikiwa nawe ni miongoni mwa viongozi kwa upande huu wa siasa?
Nilichojifunza kwa upande wake mheshimiwa huyu marehemu kwamba alikuwa ni mtu ambaye mvumilivu, mstahimilivu, lakini pia ni mwenye hekima na busara, kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha uchaguzi na baada ya matokeo, mara nyingi alikuwa ni mtu ambaye kwanza anasikilizwa na wanachama wake, lakini pia anasikilizwa na Wazanzibari. Kwa hivyo hotuba zake, miongozo yake kwa kweli ilikuwa ni ya kujenga na ya kutuletea maendeleo Wazanzibari bila kujali tofauti zetu.
Na katika kipindi hicho kifupi ambacho alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, yale ambayo alikuwa akiyafanya hususan alikuwa akisisitiza swala la umoja na mshikamano kwa Zanzibari, likiangaliwa ni miongoni mwa jambo ambalo likiwepo Zanzibar ambalo hivi sasa tayari lipo, ambayo ni moja miongoni mwa juhudi zake ambazo amezifanya, na alizungumziaje pia?
Hili ni swala zuri kwa sababu kama sema Maalim Seif Sharif Hamad, kwanza Mungu alijalia alikuwa na kipawa na kipaji kikubwa cha uono wa mambo ya siasa. Lakini pia katika hotuba zake ukiangalia alikuwa anasisitiza swala la amani na utulivu. Na kama kiongozi, kwa sababu tumeondokewa na kiongozi wetu ni makamu wa kwanza wa rais huyu. Kwa hivyo anasema alikuwa anatoa ushirikiano mkubwa, na watu tukiangalia baada ya uchaguzi huu wa Oktoba mwaka wa 2020, maendeleo tuliyopata kwa kipindi hichi kifupi tu kila mmoja anayaona. Kwa hiyo maendeleo haya yanatokana na mshikamano na mashauriano, kwa sababu alikuwa ni mshauri wa rais. Kwa hivyo alikuwa akitoa mashauri mazuri, hatimaye kufikia leo tunaona kwamba nchi yetu inaelekea vizuri, na hata ukusanyaji wa mapato ukiangalia umeongezeka. Kwa hivyo mashauri yao yalikuwa ni mazuri kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa serikali.
Nikushukuru sana, asante mtazamaji wa ZBC, nikwambie tu endelea kutufuatilia moja kwa moja, na hivi sasa basi tutakuwa tunaelekea katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinaendelea, lakini pia kuweza kuwasikiliza wananchi juu ya kile ambacho wanakizungumza kutokana na kifo hichi ama msiba huu ambao umetukuta Wazanzibari.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC. Hujambo na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika kuyafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa kisiwani Pemba, na tupo hapa katika eneo la Kwale ndani ya jimbo la Ziwani, tukiwa tuko katika makao makuu ya jimbo hilo kwa chama cha ACT Wazalendo. Kwanza hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na basi mpenzi mtazamaji, ama kwa hakika kila kilichoumbwa kinathibitikiwa na mchanga na kila nafsi itaonja mauti, na hilo halina shaka, kwani ni maandiko ambayo ni ya yakini kabisa. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuyafahamu haya. Kilichobakia ni ile subra na kuwatakia dua wale ambao tayari walishatangulia. Taifa letu limekumbwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ndugu yetu kipenzi chetu marehemu Seif Sharif Hamad. Wananchi wengi wamekuwa na huzuni, si hapa tu Zanzibar, lakini na ulimwenguni kwa ujumla kutokana na hilo. Nasi tukaona basi tukuletee yale ambayo wenzetu hapa kisiwani Pemba walionayo na wanazungumzia nini kuhusiana na tukio hili. Na kama nilivyokuambia, tuko katika maeneo hapa ya Kwale katika jimbo la Gombani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ungetuambia jina lako ni nani?
Kwa jina anaitwa Harith Suleiman Khalfani, mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Chake Chake Pemba.
Tuambie kifo kilivyotokea, ulivyopokea msiba huu na unazungumza nini?
Kwanza niseme kama kwamba kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu niseme kwamba si msiba wa Maalim Seif tu, ni msiba wetu wote, kwa sababu Uislamu tulipohulikiwa tumeombwa katika hali ya mauti. Kwa hiyo tunasema kwamba si jambo la ajabu Wala si jambo kubwa, isipokuwa niseme kwamba binadamu akiondokewa, kuondokewa ni ndio kuzito. Sasa niseme kwamba katika tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na masikitiko yetu kwamba hatusemi kwamba Mungu kwamba hakumpenda, niseme Mungu ndiye aliyempenda haswa, isipokuwa yeye katangulia na sisi tuko nyuma yake. Kwa hiyo msiba huu niseme kwamba si msiba wa Zanzibari tu, ni msiba wa taifa zima, hata ulimwengu mzima. Na baada ya kupokea taarifa hii, kiukweli tumeipokea kwa sababu ndio mitihani ya Allah.
Naam, kwa sababu ni msiba wa taifa nanyi ndio mumu hapa na taarifa manake imekuja hafla, sijui unaambia nini wananchi wa Zanzibar?
Kwanza niseme kwamba kama taifa la Zanzibar tuwe na subra, kwa sababu aliyeondoka ni kiongozi makini na ni kiongozi wa taifa na ni kiongozi ambao kwamba kama raia wa Zanzibar basi tulikuwa tunategemea mazuri sana kwake yeye katika kushirikiana na yule mwenzake ambaye kwamba bado yupo, na tukiwa na imani kwamba ataweza kufikia pahali basi watu watamkumbuka kwa yale ambayo kwamba mema aliyofanya na mazuri aliyofanya. Kwa hiyo niseme kwamba taifa liwe na subra kubwa sana.
Naam, huyo ni katibu wa ngome ya vijana wa ACT, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo katika maeneo haya hapa Kwale, jimbo la Ziwani. Bado nazidi kuzungumza na wananchi wa hapa, nazungumza hapa na mama hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari ya saa hizi?
Salama.
Naam, nawe hebu tuambie una lipi la kuzungumza kutokana na msiba huu?
Baba, sina la kuzungumza. Msiba mzito baba uliotufikia.
Poleni sana.
Msiba nzito, msiba nzito uliotufikia.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni miongoni hao mwa wananchi ambao wapo hapa, na kama unavyoshuhudia katika TV yako ni kwamba ni hali ya huzuni, lakini bado kwa sababu tupo hapa nao tuweze kupata kile ambacho wanakizungumza kutokana na hili. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari ya saa hizi?
Salama tu.
Naam, nawe tuambie basi una lipi la kuzungumza na Wazanzibari kuhusiana na msiba huu?
Msiba uliotufikia ni mzito, ambao ni msiba uliogonga nafsi zetu na hatutausahau milele. Palipoondoka jino pameacha pengo. Kwa hiyo Maalim Seif kuondoka kwake kumekuwa na pengo kubwa katika Zanzibar na taifa la Tanzania kwa ujumla. Na Maalim Seif hakuwa mpenzi wa Watanzania tu, yani ni mpenzi wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunasema kifo chake kimetuachia huzuni na kimetuachia pengo na kimetuachia msiba mzito wa milele ambao hatutousahau, na tutamkumbuka kwa mema yake aliyotufanyia, ujasiri aliokuwa nao na kuwa karibu naye kwa wakati wote na kuwa mtetezi wa wanyonge, kasimamia haki za wanyonge mpaka kifo kimemchukua. Kwa hiyo tunasema huu ni msiba wa ulimwengu mzima na msiba wa watu wote, si wa ACT Wazalendo. Kwa kila binadamu ambaye ajielewa, huu ni msiba wetu, na kila mmoja ajue kila nafsi itaonja mauti, wa chama chochote na ngazi yoyote. Huu ni mlango na hii ni njia. Njia hii kapita kiongozi wetu Maalim Seif, na watapita na wengine, na sisi pia kwa ujumla tutapita njia hiyo. Tunasema tumtakie dua kwa wingi kiongozi wetu, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi twampenda, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Tumemtumia kwa wajibu Mungu alipotuwekea, na leo Mwenyezi Mungu kamchukua. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kila nafsi itaonja mauti.
Ama kwa hakika mpenzi mtazamaji, kila nafsi itaonja mauti, na hilo ni tamko la Mwenyezi Mungu katika kitabu kitukufu cha Qur'an, na kila anayefikwa na hili basi anapaswa kusema hilo, halafu na kuzidisha subra na uvumilivu. Kaka, habari ya saa hizi?
Habari sasa hivi nzuri tu.
Ungetuambia unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Said Abdalla Mohamed na ni kiongozi katika jimbo hili, ila nimekuja hapa kwa msiba huu uliotukuta sisi leo, na msiba huu uliotukuta ni msiba wa kitaifa, lakini hususan huu msiba huu umetukumba sisi Wazanzibari.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, bila shaka hapa vilio ni vingi, na kwa kweli kila mmoja baada ya kwamba unataka kuzungumza naye Basi ni kwamba kwanza anakuwa analia kutokana na huzuni ambayo ipo, manake kiasi kwamba hata yule ambaye unataka kuzungumza naye basi unakuwa unapata shida kidogo na maumivu. Lakini sasa nizungumze na dada hapa. Dada, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuambie jina lako ni nani na unazungumzaje kutokana na msiba huu?
Mimi jina langu Khadija Anwar Mohamed, ni makamo mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Msiba kusema la ukweli ni mkubwa sana. Maalim Seif Sharif Hamad ni mtetezi wa wanyonge na ni mtetezi wa Wazanzibari. Leo Allah kamchukua, hatuna budi tu tumshukurie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hana makosa. Lakini kwa kweli msiba upande wetu ni mzito sana sana sana, lakini tutasimama pale alipokufa kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakapata mfadhaiko mkubwa, lakini kuna aya zinasema hakika ya Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na sisi tunasema Maalim Seif yeye ni mja wa Allah, lakini bado tutaendelea kukumbuka mazuri yote aliyotufanyia na tutaenzi yote yale ambayo kwamba tulikuwa naye pamoja, na bado tutaendelea katika mapambano katika kuitafuta Zanzibar yenye mamlaka kamili inshallah.
Naam, kwa sababu we ni mwenyekiti, ni kiongozi wa ngome ya vijana, unaambia nini taifa, unaambia nini vijana wenzako kwa ujumla nchini Tanzania?
Vijana wenzangu naambia tuwe tuna subra sana, tuwe wavumilivu katika kipindi hichi kigumu ambacho kwamba kila mmoja ndani ya moyo wake ana maumivu makali sana, lakini tustahamili. Viongozi wetu wakuu wa chama wapo na chama bado kitasimama na harakati zitaendelea, na katika mapambano haya inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia pale ambapo kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alitarajia tufike biidhnillah.
Naam, ni maoni mbalimbali ya wananchi hapa kisiwani Pemba kutokana na tukio hili la msiba, na si kwamba tunazungumza tu na vijana, lakini na wananchi mbalimbali ambao wapo katika tawi hili hapa Kwale. Bado nazungumza na hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ungetuambia jina lako ni nani?
Naitwa Hamad Juma Omari.
Hamadi Juma. Tuambie nawe una lipi la kuzungumza kutokana na tukio hili?
Mimi nashukuru mimi sina la kuzungumza isipokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, ndiye mwingi wa rehema, mwenye kurehemu na ndiye mwenye kuchukua viumbe vyake. Hatuna budi tumshukuru na tusilie kwa huzuni, kwa maana tunapata kwa huzuni sana, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye alimhitaji. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na sisi kwake tutarejea.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tuko katika maeneo ya Kwale hapa wilaya Chake, mkoa wa Kusini kisiwani Pemba, kuzungumza na wananchi na kupata fursa basi ya kuzungumza lolote kutokana na tukio hili la msiba. Ami, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na unatuambia jina lako unaitwa nani?
Ali Omar Bakari.
Bwana Ali, kwa sababu wewe ni mzee tena umeyaona mengi, na kama hili lilivyotokea, ungetuambia una lipi la kuzungumza?
Kuzungumza kubwa sina mengi, Mungu ampe malazi mema. Tahamili na msiba kwa wote, kila binadamu tunaomba hili, kila leo ni kesho msie. Na Mungu asamehe makosa yake, sina zaidi.
Naam, ni bwana huyo Ali Omar, na akisema kwamba Mwenyezi Mungu msamehe Maalim Seif makosa yake na muweke katika sehemu pahala pema peponi inshallah. Na kila mmoja wetu katika sisi Waislamu basi ni budi kwamba Mwenyezi Mungu atupe subra ya heri, na ili tuweze basi kuungana na wale ambao washatangulia mbele ya haki katika makazi mema, katika pepo yake Mwenyezi Mungu, pepo tukufu. Na bado naendelea kutafuta mmoja baada ya mwingine kuweza kuzungumza, manake kila mtu aliyepo hapa anakuwa na huzuni. Sasa lile la kumzungumza pia nalo inakuwa ni shida kwao. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unatuambia unaitwa nani?
Naitwa Sadami Siani.
Naam. Nawe tuambie una lipi la kuzungumza kutokana na msiba huu.
Hata mmoja isipokuwa najisikia.
Basi mpenzi mtazamaji, ama bila shaka hiyo ni huzuni ambayo ipo kwa sasa. Ni huzuni kubwa kwa wananchi ambao wapo hapa. Kama nilivyokuambia kwamba kadri ambavyo nataka kuzungumza na wananchi hawa, basi kidogo napata ile shida ya kuweza kuzungumza, manake Watu wanalia pamoja na kujitokeza, lakini watu ni wenye kulia kutokana na tukio hili, na kwa sababu taarifa yenyewe ndio imekuja hafla hafla, lakini hata hivyo, kwa sababu kifo hakina salamu, basi lazima hiyo taarifa itokee na lazima Wazanzibari wote waweze kuipokea taarifa hii, iwe kwamba kifo hakina salamu. Tupo katika eneo la jimbo la Ziwani hapa na wananchi ndio wamekuja kuja si kusema kuomboleza, kwa sababu kama sisi Waislamu hatuombolezi, lakini pia tumekuja kuangalia vipi wenzetu walivyokuwa watachukua subra juu ya tukio zima hili la msiba wa Maalim. Sasa nizungumze na assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bakari Yusuf Hamisi.
Naam, Bakari, tuambie baada ya kupokea taarifa hii ya kifo una lipi la kuzungumza?
Kwa hiyo taarifa ya kifo cha Maalim Seif nimepokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu Maalim Seif ujana wake wote au nguvu zake zote kautumikia katika kuwatetea Wazanzibari. Maalim Seif alikuwa ni mtu wa kila mtu. Maalim Seif alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Kwa hiyo pigo kubwa leo Maalim Seif ni pigo kubwa sana kwa Wazanzibari, na kikubwa ambacho nilichokuwa nakifikiria ni nani ambaye atavaa viatu vya Maalim Seif. Maalim Seif alikuwa haogopi, alikuwa ni mtu ambaye alojitolea katika maisha yake ili Wazanzibari wafike sehemu ambayo wanaitaka. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, na niwaombe Wazanzibari popote walipo, sehemu yoyote mtu aliyo, tumuenzi Maalim Seif kwa kuyaenzi yale mema ambayo yote aliyotuachia. Tumkumbuke kwa kitu hicho hapo. Ni pigo kubwa sana ndo na tutamkumbuka sana Maalim Seif Sharif Hamad kwa yote mema aliyotuachia.
Naam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hiyo ndio kauli ambayo mtu anapaswa kuizungumza na kumtakia dua Maalim Seif Sharif Hamad. Assalamu alaikum. Naam. Mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa Kwale na sasa naongea na Ami hapa ambaye naye bila shaka alishayapitia mengi katika haya misiba mikubwa mikubwa, na hili pia ni miongoni mwayo. Basi ni budi tu na wao kuweza kuzungumza kutokana na hili ambalo watu wengi.